Kubwa ambayo imeendelea kutrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii siku ya leo ni kuhusiana na Bi Kigagula, na mpaka dakika hii bado tunasema kwamba Bi Kigagula ameendelea kutrending. Namba 1 on trending anaishikilia yeye kwa kule Instagram, sema YouTube anaishikilia hasimu wake bwana King Kiba, Alikiba, kwa sababu ndo bado yuko namba 1 on trending. Sasa Mange Kimambi, dada wa taifa, amekuja kumpa ushauri Diva na kumwambia kwamba Diva, wewe hata kama ukijisifu kiasi gani, Ali bado amekudhalilisha. Unapoendelea kujisifu vile ni kama unajidhalilisha wewe, si ndio? Kwa sababu Ali alikutumia tu. Hata kama ukiendelea kuposti, una evidence, una video ambazo labda mliwahi kuwa pamoja, sijui na nini, bado Ali ataendelea kuonekana yuko juu kwa sababu yeye ni mwanaume. Hiyo ilikuwa ni point ya Mange Kimambi. Sasa nikasema si mbaya nije nikuletee story kuhusiana na dada wa taifa Mange Kimambi kuweza kumpa ushauri Diva. Mange Kimambi kupitia Instagram page yake aliandika Kigagula kwa bango kubwa kabisa na herufi kubwa kwamba Kigagula. Tunakumbuka kwamba Alikiba alisema kwamba Diva ndo Bi Kigagula, kwamba anataka kwenda kutrend na hawezi kumpa trending. Sasa ni jina ambalo Diva amekuwa akiitwa sasa hivi kwamba Bi Kigagula, Bi Kigagula. Sasa akaandika hivi Mange, ila vigagula tunanyanyasika jamani. Ushauri tu, mwanamke hata ulale na Brad Pitt, it is never a good look kuadmit hadharani. Yaani kama mlikuwa mnakulana kimya kimya, hiyo ni siri yako, nenda nayo kaburini. Mkiendelea na tabia hii ya kujitangaza hadharani, ulikuwa unananiliu na fulani, mtaishia kuoa sio kuolewa. Na maanisha kwamba itafika sehemu utakosa mume, itabidi ubebe mwanaume suruali ukamlee. Wanawake mnajidhalilisha wenyewe, ila vigagula tunanyanyapaliwa sana, vyombo husika viingilie kati. Akamaliza na kama kutaka kutufurahisha kwamba vigagula wananyanyapaliwa sana, vyombo husika waingilie kati. Watu wakasema kwamba mambo yashakuwa makubwa, mambo yashakuwa mazito. Tutazamie ushauri wa dada wa taifa Mange Kimambi. Yeye anasema kwamba haipendezi hata kidogo kuweza kutoa ushuhuda hadharani, kujielezea hadharani, kwa sababu kama mliweza kufanya vile, mlikuwa wapenzi kisirisiri, basi muendelee kuwa kisirisiri. Mwisho wa siku basi uende nayo kaburini siri yako, sio uweze kuitibua kuweza kuleta hapa katika mitandao, kwa sababu yule ni mwanaume. Na tunafahamu Ali alikuwa na mke wake Bi Amina Rikesh, ameoa kabisa, ana ndoa na mtoto, lakini pia tulisikia mwaka jana ndoa yao iliweza kupata mtafaruku kidogo. Na nakumbuka Diva ndiye alifanya exclusive na Alikiba kuweza kuzungumzia kuvunjika kwa ndoa yake na yale ambayo alikuwa akiendelea katika mitandao. Watu wanawaza kipindi wanapiga story pale katika interview kuzungumzia mambo ya mama Kian, Diva alikuwa anajisikiaje? Au ndo maana Ali alipoambiwa kwamba say something kwa mke wako na mtoto, akasema anachotaka kumwambia tu ambusu Kian, amwambie nampenda. Watu wakauliza kwa nini usiseme unampenda na mke wako, unasema kwamba ambusu Kian alafu amwambie anampenda? Kumbe Ali alikuwa anajibanabana pale kwa sababu yuko na bebi wake mwingine, anaweza kushindwa kuexpose kile ambacho alikuwa anataka kuexpose. Sasa watu wanakuwa wanasema kwamba kwa nini inakuwa hivi? Ushauri wa dada wa taifa Mange Kimambi umeusikiliza. Wewe una lipi la kusema? Unamshauri nini Diva kwa hichi ambacho Mange amemshauri na kile ambacho kimetokea siku ya leo, kuweza kuposti zile chatting ambazo kwa kichat na bwana wake Alikiba, lakini pia kumdhalilisha Ali vile? Wewe una lipi la kusema? Watu wanasema kwamba Diva umejidhalilisha sana. Asilimia kubwa wanasema hivyo. Tupitie comment. Kuna mtu mwingine amesema kwamba Kigagula kaya kanyaga kwa King. Mwingine akasema kwamba mbona kwa Hamisa hukusema hayo, acha unafiki. Mange akamjibu mimba angelea baba yako. Huyu anakumbushia namna ambavyo Hamisa alikuwa ni side chick wa Diamond Platnumz, na Hamisa na Diamond Platnumz walikuwa hivyo. Hamisa akaja kujitokeza hadharani akasema alikuwa kidate na Diamond ili aweze kusaidiwa kulea mimba pamoja na mtoto. Kwa Mange akasema kwamba kwa Hamisa tusingesema vile, sababu tayari Hamisa alikuwa ashakuwa mjamzito, kulikuwa hakuna namna ya kusema kwamba asiseme, tayari ameshakuwa mjamzito, inabidi aseme ili maisha mengine yaendelee na aweze kupata matumizi. Mtu mwingine akacomment akasema kwamba kwa kweli mnataka wenyewe kunyanyasika hivi, unamuona mtu na mke wake kabisa, unathubutu kusema hadharani mlikuwa mnatoka miaka yote, mmeachana juzi tu. Lo, hii ni akili au matope? Vigagula mmetisha. Diva alisema kwamba yeye na Ali wameanza mahusiano kitambo sana kabla hata Ali hajaoa. Wameachana tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2020, tayari Ali akiwa ameshaoa mke wake Bi Amina, na tayari mpasuko katika ndoa yao ukiwa umeshatokea. Mtu mwingine akacomment akasema kwamba vigagula hapana, mmetuchosha siku ya leo. Mwingine akasema kwamba vitaachaje kunyanyasika, kwa mfano soko limeisha, wamedoda. Huyu mwingine akasema kwa hiyo ukoo wa vigagula unaongezeka tu, jamani, mbona mnatutia aibu? Kila mmoja akaa anajaribu kuelezea kwa hisia zake kwa namna ambavyo anaona hivyo, lakini kiukweli ni jambo ambalo limeweza kuleta mtafaruku mkubwa sana. Kuna mtu mmoja akaa anajaribu kujenga hoja kwamba hivi yo, anamsemea Alikiba, mpaka anamuoa wifi yetu, alikuwa bado yupo karibu tu na Kalunde. Kalunde wanamuita Diva sasa. Au Kalunde naye alisababisha wifi yetu kuondoka, kwa maana huu ni Ni upuuzi kabisa. Haiwezekani eti mtu ulikuwa ukidate na mume wa mtu na unajua kabisa na unajisifu, au Diva pia alikuwa ni chanzo cha mke wa Alikiba kuondoka. Haya yamekuwa ni baadhi ya maswali ambayo watu wamekuwa wakijiuliza na kila mmoja amekuwa akijaribu kuzungumza kwa upande wake. Story imekuwa kubwa sana na kila mmoja amekuwa akijaribu kuisema kwa vile anaona kwa upande wake iko sahihi, lakini kiukweli mambo yameshakuwa makubwa, mambo ni mazito. Watu wanasema Diva hakustahili kwenda kujinadi vile, kwa sababu kujinadi vile ni kama vile amejichafua. Ni bora angekaa kimya alafu maisha mengine akaendelea. Angeelezea tu hizo habari za Kings na maisha mengine akaendelea. Mambo ya kwenda kujinadi katika mitandao hayanogi wala hayapendezi hata kidogo. Drop your comment alafu mimi nitapita nayo. Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Bora Media. Asante kwa ambaye umesubscribe, na kama bado hujafanya hivyo, bonyeza neno subscribe lenye maandishi mekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Utakuwa umetisha zaidi, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali ambazo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Lakini pia unaweza kutufollow kupitia Instagram page yetu tunatumia @BoraMediaTZ. Ukienda pale ukatufollow, ukaweza kupata taarifa mbalimbali ambazo tumekuwa tukiziweka pale kupitia Instagram page yetu. Mimi naitwa Fatma, lakini sio Kigagula bwana, mimi mtoto waka mstaarabu. Kwa heri.